Matumizi ya kidijitali kupitia nyanja mbalimbali zikiwepo uwepo wa sarafu mtandaoni ambao zimekuwa na faida kubwa kwa ulimwengu wa kisasa ambao Watanzania wengi wamekuwa watumiaji wazuri wa huduma za mtandaoni. Wito huo umetolewa wakati wa uzinduzi wa sarafu mtandaoni ya PI Network ambayo imeangazia kuwawezesha Watanzania wengi kupitia matumizi sahihi ya mtandao ikiwemo manunuzi na huduma nyinginezo pamoja na uwekezaji wa fedha kidijitali.
Shukuru serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutuunga mkono katika suala hili la sarafu mtandao. Mara kwa mara Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumzia masuala ya blockchain, masuala ya artificial intelligence na mengineyo yote yanayohusiana na masuala ya blockchain. Kwa hiyo serikali inatuunga mkono na tunashukuru. Baadhi yetu tulishawahi kutembea taasisi kubwa ya kifedha hapa nchini na tukaweza kushare mawili matatu yanayohusiana na masuala ya cryptocurrency au sarafu mtandao.
Kila kitu kiko kwenye akili na muono wa mtu. Sisi wanawake wengi tunapenda kujiona kwamba hatuwezi. Kama mama yetu Samia ameweza na leo anaiongoza nchi, na sisi kwa nini tusiweze? Sisi fursa imekuja kwa ajili ya watu wote pamoja na wanawake. Imekuja mpaka kwa ajili ya watoto na future ya familia zetu, kwa sababu ni fursa ambayo inakuja kuzinduliwa na kusaidia mwamko katika jamii.
Fursa hizi ambazo zinakufaidisha wewe binafsi pamoja ama na familia yako, lakini pia ni moja kati ya networks za cryptocurrency ama fedha za mtandao inayofaidisha pia serikali, kwa sababu kupitia yale yote ambayo utakuwa nayo na uwezo nayo kupitia fedha hizi, ina maana serikali itakuwa inafaidika hali kadhalika.
Kuipata elimu ya hii sarafu ya mtandaoni kwa kweli ilinifurahisha sana kwenye sehemu hiyo, kusema kwamba hautoweza kuwa unabadilisha labda kutoka pesa fulani ya nchi fulani kuingia kwenye dola. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo niliona ni faida kubwa sana.